Habari. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Nafahamika kwamba ni mwanaharakati huru katika taifa hili. Leo nimekuja hapa kwanza kwa kusema kwamba nimesikia kauli ya mwanachama wa chama cha Chadema na nimesikitishwa na nimesikitika tena nimesikitika sana. Ukishaijua nini maana siasa, mwanachama huyu atapaswa kujifahamu na kujitafakari na kurudi kwenda kukaa chini kwenda kuisoma siasa. Na ombi langu kwa Watanzania, tuifahamu siasa, tuchukue japo hata miezi 3 kuwa kopi chama hiki kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, tukikopi hata kwa kwenda kusoma. Changamoto kubwa ya wanasiasa wengi wapo kwenye taifa hili, hawa wanaojiita wanasiasa wapinzani wakubwa hawana elimu na siasa. Wenye elimu na siasa ni wachache sana wanaotoka kwenye chama cha upinzani, hususan chama kimoja tu, Chadema. Hawa wana mtu mmoja ambaye mimi namfahamu kidogo, huyu ana masters ya siasa, sio mwingine ni Mbowe. Mbowe ana masters ya siasa, lakini kijana huyu ambaye ni Lema ni tatizo, ni tatizo, ni tatizo. Anataka kuchukua tabia yake yeye binafsi, anataka kuileta kwenye siasa. Kwenye siasa kuhitajiki tabia zako. Kama una tabia ya uchoyo haihitajiki. Unapokuja kwenye siasa, asilimia kubwa tunachokihitaji sisi kwenye siasa, uwe mtu social, ujue ni namna gani utaishi na watu. Kama ulikuwa na vichembechembe vya tabia vyako, basi vifiche nyuma ya mgongo. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi kwa sababu nimesikitishwa sana, nimesikitishwa sana na Lema. Nimesikitishwa kupita kiasi. Kitendo cha mwenezi wa CCM kufatana na Mbowe, Lema ameumia na ametia adhma eti anakwenda kumwajibisha ama kumwambia kiongozi wake, anakwenda kumweleza kiongozi wake kuwa ulichokifanya ni 1 2 3 4 5. Ubavuo hana, ni bali amezungumza kwa sababu ya kutaka publicity, kwa sababu ya kutaka aonekane kwa yeye ana msimamo. Mimi nasema tu kwamba tuache tabia zetu, tusiziingize kwenye hizi kazi za kuwahudumia wananchi. Kitendo cha Makonda kwenda pale ni kwa maana kuu moja. Tunaweza tukabishana kwa hoja katika majukwaa, lakini tusichukiane. Ndio maana mimi nasema chama hiki tawala wanajitahidi sana kuwafundisha wanachama wao kwenye swala zima la kuifahamu siasa. Leo amenichokoza kidogo Lema, amenichokoza Lema. Lema kanichokoza. Lema kanichokoza tena sana. Nataka niwape Watanzania, kwenye siasa kuna makundi matatu. Kuwa makini na haya makundi, nisikilize kwa makini. Na ukizingatia, kaa ukijua, na kaka yangu Lema naendelea kukupa hii elimu ishike. Kwenye siasa kuna makundi matatu. Na kwenye makundi haya matatu lazima na wewe upo kwenye kundi moja, utajichagua uko kwenye kundi gani. Maana makundi matatu, mimi ni mwanaharakati huru, lakini kiuhalisia naielewa siasa, na mimi kwenye kundi moja hapo kati ya makundi matatu nimo. Na hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye haya makundi matatu, mwanasiasa yoyote hawezi kukosa kwenye kundi moja hapo kati ya makundi matatu ambayo nitayazungumzia. Kundi la kwanza, kuna kundi la mwisho ambalo ni kundi la tatu, nitaanza na hilo. Kundi la tatu wapo kwenye siasa, hawajui wamefata nini. Kundi la tatu, naanzia tatu nashuka mpaka kundi la kwanza, ambalo ni la kwanza ni best, ni the best group. Ushanifahamu? Kundi la kwanza asilimia 90 ya kundi hili la saba ama asilimia 100 ya kundi la saba, unakuta mtu ana kadi ya chama, iwe Chadema, iwe CCM, iwe ACT, iwe Chauma, iwe kichama chochote kile, iwe ADC, iwe chama gani. Unakuta ni mwanachama yupo kwenye ana kadi, lakini hajui kwa nini yupo kwenye kundi hilo ama kwa nini yupo kwenye siasa. Mara nyingi utasikia nimeshikwa na mtu, nimeletwa. Na huyu mtu wa kundi hili la tatu ni mtu wa kufata mkumbo, ama tunazungumza kwa mtu wa kundi la tatu atakuwa ni chawa Pro Max. Ni chawa Pro Max. Mimi siko kwenye kundi hilo hata siku moja.
Ili kundi la tatu asilimia kubwa ni watu bado ambao hawajui wamefata nini kwenye siasa. Ninakuwa na wasiwasi mkubwa sana wa kwamba kaka yangu Lema yuko kwenye hili kundi, kwa sababu akiwa kwenye kundi la kwanza au kundi la pili hawezi kuwa na mawazo haya ya kusema kwa nini kiongozi mtu ambaye anakejeli watu. Siasa ni kukejeliana, time nyingine mtie hasira mwenzako apate hasira aache, ukagombee wewe. Ndio mchezo wa siasa ulivyo. Ni lazima ufahamu nini lengo la siasa. Siasa kuna mambo makuu zaidi ya 10. Nikianza kufafanua moja baada ya moja, mimi nasoma siasa ambayo tunayo hivi sasa sisi Afrika. Wenzetu hii siasa baadhi ya mataifa walishaitumia miaka kadhaa iliyopita, lakini walijilaumu kwa nini waliiacha hii mifumo wakati ni mifumo bora ambayo chama kinachotawala imechukua hii mifumo, kwa sababu ni mifumo bora kwa siasa yetu. Mimi nimesoma siasa, msinione hivi, nimesoma siasa. Kwa hiyo Lema, unapokuwa na hasira binafsi kwenye siasa hakuhitajiki uwe na hasira. Inawezekana mimi na wewe tukatukanana, tukapeana maneno ya dhihaka, tukadhihakiana, tukapishana kwa hoja, lakini mimi kesho nikikuona haina maana. Mimi kesho ukishanipiga mimi, ukishanidhihaki kwa kuwa unatafuta kura, kwa sababu mbinu, ukimwona mtu mimi nawapa hii faida, ukimwona mtu anamdhihaki mwenzake ina maana hapo anatafuta mbinu. Unaambiwa ukishakuwa ukiona mambo yanaenda hivi lazima utafute mbinu za ziada uhakikishe jambo lako liweze kutembea, kwa sababu dunia hivi sasa ni lazima siasa hivi sasa lazima tuendane nayo kutokana na uhalisia wa maisha jinsi ulivyo. Tuangalie watu wetu wanapenda nini. Wanapenda michambo. Yes. Watu wetu wanapenda ukweli. Yes. Watu wetu wanapenda utetee haki, ni kweli. Kwa hiyo naangalia kwa leo nitoke na engo gani. Makonda aliyemzungumzia, mimi sitaki kumzungumzia Makonda hii kesi wala hii mada wala sio ya Makonda. Nimetolea tu mfano wa huyu ndugu yangu Lema. Ni bado ukomavu wa kisiasa bado hujawa sawa. Kitendo alichokifanya yule mwenezi wa CCM kwenda kukutana na Mbowe ni jambo sahihi, kwa sababu ni lazima kama mwenezi wa chama fulani lazima aungane na mwenzake kutoka chama fulani, kwa sababu lengo letu wote ni moja. Lengo letu ni kuweza kustawisha demokrasia ya Tanzania. Unaniambiaje leo wewe mwanachama wa chama cha upinzani hautaki ushirikiano na chama tawala, hautaki ushirikiano labda na chama cha ADC, hautaki ushirikiano na chama cha ADC? Why? Kwa nini? Wewe ni nani? Jibu dogo ni kwamba bado haujaqualify kuwa mwenye mwanasiasa. Unakuwa mwanasiasa usiyekuwa na kifua, mwenye chuki. Kuna jamaa mmoja nilipata bahati kutoka safari fulani. Kuna jamaa mmoja alitia nia ya kwenda kugombea jimbo la Nape. Nikamuuliza swali dogo sana, wewe unakwenda kugombea jimbo la Nape kwa tiketi ya chama gani? Akataja chama kimojawapo. Nikana mchallenge tu kwanza. Nikaja kugundua na yeye yuko kwenye hili kundi la tatu. Baada ya kumchallenge, baada ya dakika mbili tu alibadilika akakasirika. Nikamwambia huna uwezo wa kuweza kumpiga chini Nape, wala huna uwezo hata kisimamishwa jiwe, huna uwezo wa kulipiga chini kwa sababu kuu zifuatazo. Unapokuwa kwenye siasa kuna mambo ya msingi ya kuyazingatia. Hapa niko kwenye kundi la tatu. Mambo ya msingi ya kuyazingatia, ondoa kama ni mtu wa kukasirika kasirika, jitahidi upunguze hasira. Na kama ukijiona huwezi, achana na siasa, nenda kadili na maisha yako mengine, kwa sababu kuna vichwa vya kila aina. Ili nikudhoofishe kwenye uwanja, ni kunyime hoja, kwa sababu siku zote ukimnyima mwenzako hoja, ukamdhoofisha mwenzako, anapandwa na hasira. Akipanda jukwani hana la kuongea zaidi, atatamka tu ya kwake binafsi, atashindwa hata kuyatetea wananchi. Ndio mfumo ambao unatumika na baadhi ya vyama vya kisiasa vikubwa ama usema chama tawala. Mimi nakubali sana. Na huyo mwenezo aliokuwa naye ni mbunifu, niseme tu la ukweli, ni mbunifu, ni mbunifu. Na vijana wengi ama vyama vingi vinapaswa kuiga. Na maana tunapoiga hatuna maana kwamba hatujiwezi, hapana. Ni lazima tuwe na strategic plan tunapoingia kwenye siasa, lakini tunapokuja kwenye hii nafasi ambayo ninaizungumza hivi sasa ya kwamba kundi hili la tatu, huenda Lema yuko kwenye hili kundi la tatu, bado sijaingia kundi la pili, vuta subra kidogo. Kundi hili la tatu utakuta wengi wameingia kwenye siasa hawajui majukumu yao. Mwisho wa siku ndio wanaishia kubeba mikoba ya viongozi. Mwisho wa siku, acha wale ambao wameajiriwa, maana hiyo kazi serikalini umeajiriwa.
Wapo wabeba mikoba na kazi yao kubwa. Wabeba mikoba hawa si wale ambao wameajiriwa katika ofisi, hapana. Wabeba mikoba hawa ndio watoa maneno huku wapeleka huku, wachonganishi hawa, na maana hawajui jukumu lao ndani ya kuingia kwenye siasa. Hawajui kwa nini wameingia kwenye siasa. Na hata ukimuuliza, je, tukikupa jimbo fulani una uwezo wa kugombea? Ah, mi bwana bado, mi bado. Ina maana akikwambia bado, kwa nini uliingia kwenye siasa na kwa nini bado? Ili kundi ni kubwa kwenye siasa kuliko kundi jingine lolote. Na ili kundi ndio limejawa na niseme tu ni wanafunzi bado ambao hawahitaji kuijua siasa, ila wanajihisi kama wanajua. Unakuta kuna mtu anasema anajua, anajiona kama anajua, kumbe hajui, na hajijui kama hajui. Ili kundi la tatu. Kwa unapokuwa kwenye siasa, kwanza punguza hasira, epusha chuki. Wanasiasa wote wafanye kuwa ni ndugu zako, hata kama akikupiga na hoja ya kweli, hata kama akiteleza akakupiga na hoja ya nyumbani, vumilia. Hiyo ndio siasa. Lakini ukianza kutoa, ukaanza kuprovoke vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, ni 100% kwamba umefeli, bado hauko kwenye siasa. Kwa hiyo Lema, nina wasiwasi yuko kwenye kundi hili. Lema yuko kwenye kundi hili. Hata kaka yangu inawezekana Lissu, sitaki nimuingize leo, inawezekana naye yuko kwenye kundi hili. Kwa sababu watu wa namna hii ni wale watu ambao wanaongeaga kwa jazba, kwa kutaka, yani kwamba tuzungumze kwamba watu ambao hata ukikutana nao hawataki kukusalimia. Hata ukikutana nao hawataki kukusalimia. Mimi kuna mtu kiongozi mmoja ashaniambia, wewe unavyoongea hivyo, sio nini na nini? Hapana, lazima ujue kwa nini unaongea hivi. Lazima ujiongeze. Hii nchi ni nchi tulivu, imetupa nafasi, imetupa fursa. Vijana, kama ni wakati wetu wa kuzungumza, tukae tuzungumze, tujenge hoja na tuweze kutetea nchi yetu na tuweze nizungumze hivyo tu. Kwa kundi hili la tatu ni kundi la watu wa namna hii, kwamba ni watu ambao hawajui ni kwa nini wapo kwenye siasa. Na hili kundi niseme ni 70% ya wanachama wa vyama vyovyote. Hili kundi ni kubwa zaidi. Hili kundi ni kubwa kupita maelezo. Hili kundi hili wengi hawajui kwa nini wako kwenye siasa, lakini wapo kwenye siasa. Ukimuuliza malengo yako ni nini, hawezi kukuambia lengo lake, bali anakuambia mimi ni mwanasiasa. Kwenye kundi la wanasiasa, na yeye anahitaji kuwa mwanasiasa. Si mbaya. Lakini ukiwa kwenye kundi hili umekula hasara kubwa. Utakuwa ni msindikizaji, utawasindikiza wenzako kufikia kwenye malengo yao. Kwa sababu watu namna hii huwa hawana ubunifu, huwa hawaangalii mbele, tuseme kwamba huwa hawaangalii mbele kwamba huku kuna nini. Ushanifahamu? Tukiangalia, tukimsikiliza rais wa hivi sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mtu ambaye ukisikiliza historia yake ulikuwa unajua huyu mbele lazima atakuwa mtu, lazima atakuwa kiongozi, kwa sababu historia ya mtu inakupa picha halisi kwamba huyu kuko tunakoelekea ataweza kufikia level fulani akaendelea kukomaa kama vile alivyo. Tunakuja kwenye kundi la pili.